Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Sawa, tunazungumza na mzee wa mashuka, shabiki na mwanachama Young Africa, lakini tukiwa na PMBet ambao anaendelea kuambia mazuri zaidi yanaendelea huko. Bashiri sasa kupitia PMBet ndani ya Super Sport ambapo kuna zawadi nyingi sana kama pesa juu ya pesa, lakini pia draw ya gari kale na Toyota IST. Nenda sasa ukajiunge kupitia www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, tunazungumza na mzee wa mashuka, ndugu yangu.
Yeah.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Salama?
Salama salimini kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu nimevuka salama na nimefika salama viunga vya Zanzibar.
Hali ya hewa unaionaje sasa?
Sema hivi, hali ya hewa iko safi, iko nzuri, iko safi. Kama nilivyokuja na furaha nitarudi na furaha. Siwezi kukosea na siwezi kubadilisha furaha yangu kuigeuza kuwa majonzi. Hapana, hiyo haiwezekani. Mimi ndo mzee wa mashuka, nasema tulikuja na furaha, tutarudi na furaha.
Hiyo furaha yako una uhakika unaelekezea wapi na nani kesho atakuzalishia hii furaha zaidi?
Ujue hii ya Yanga kama Yanga ina watu wengi wa kuzalishia kwamba kwa ajili ya kuwapa watu furaha, kwa sababu ukiangalia kwamba kesho kuna wachezaji mechi iliyopita walikosekanika, ila safari kwamba wote wapo. Kwa hiyo nasema kwamba kitu kimoja kwamba goli la kwanza, goli la kwanza, goli la kwanza Ki Azizi, goli la kwanza Ki Azizi,
Nipe mambo, nipe. Stephane Aziz Ki. Hilo la kwanza hilo.
hilo la kwanza. Hayo mengine nitakwambia kesho.
Mangapi kati huo?
Kwa sababu sisi hatutaki kuwaumiza sana na hatutaki kuwatesa sana, ila wakiingia kwenye mfumo ambao tunataka sisi, tatokea kama ya jirani ya tatu.
Tatu.
Yani yatatokea kama ya yule na ya yule tatu.
Yani jina lake tatu ilomtokea.
Kuna mtu anaitwa tatu lilimtokeaga tano zilitokea.
Tano zile.
Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi si pili na tatu.
Pili nani?
Pili ndo huyu tunacheza naye kesho. Alafu tatu ndo amebaki nyumbani anachochea maharage.
Simba.
Anachochea maharage.
Sawa, na kwa mzee Mashuka unaniambia kesho hapa tunakuja kuishuhudia fainali, lakini wewe unanitabilia ushindi wa mabao mengi zaidi ambao unayaona Young Africa itaivuna kutoka kwa Azam. Pengine fainali ya namna gani ambayo wewe unaiangazia?
Kwanza kwangu mimi naweza nikasema finali ishaisha, ila sema wanachelewesha tu muda wa kuipa Yanga ubingwa. Kwa sababu sisi kwenye kikombe kipya huwa tunaga tuna mbambamba na hatuna jambo la kusema kwamba wewe sijui inakuwa. Sisi kombe lipya lazima tulianze sisi ndo waje wafate wengine, na baada ya muda kadhaa hivi. Kwa hiyo ina maana unapoanzisha CRDB ingekuwa ni lini ile pale ingekuwa afadhali, tungesema kwamba hii hapa tuishaichukua, lakini sisi tunataka tuchukue kuweka rekodi yetu ya sisi wetu kipekee.
Ndio. Tumesikia mengi zaidi ambayo yameweza kuzungumzwa katika fainali hii, mara mnakuja kulipiza kisasi. Pengine ukiwaangazia wachezaji wa Azam FC kuna Faisal Salum ambaye amekuwa na ubora mkubwa zaidi, Kipre Junior, wote hao tunazungumzia kina Sopu ambao mara zote amewafunga. Mnakiangaziaje wachezaji hao?
Kwanza sisi sio kwamba tunalipa kisasi, sema labda yeye ndo alipe kisasi, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita tumechukulia hii kombe mbele yake, ushaelewa. Alafu na pia vile vile kuna mashindano mengi, yani kwenye ligi tumemfunga mara nyingi. Kwa hiyo sio kusema sisi tunalipa kisasi, yeye ndo alipe kisasi. Sisi tunakuja kuendeleza pale tulipoishia. Yani tumekuja kuendeleza pale tulipoishia, yani tulipoishia kwa, si, kwani hapa ni tulipoishia tulimfunga kwenye fainali kama hii.
Mlipoishia wapi? Mlipoishia mlifungwa.
Ushaelewa? Kwa hiyo tunaendeleza pale tulipoishia. Kwa hiyo pale tulipoishia ndo tunaenda kuendeleza kwenda kuchukua ubingwa.
Ndio. Kwa hiyo kesho mnaendeleza mama.
Kesho kama kawaida wana Yanga, yani kwamba wote waliopo nyumbani ambao wanaanza safari ya kuingia kesho, sisi mzee wa shuka nimetangulia. Nasema hivi, liwalo na liwe, ushindi lazima.
Ila mwenzio huyu mnakutana airport wote msimu ujao michuano ya kimataifa.
Kwanza ajue kwamba sisi ndo tumempitisha. Bila sisi tu asingekuwa pale. Pointi zetu zile tatu ambazo tulimwachia kile kipindi ndo zimempeleka pale kwa nafasi ya pili. Lakini bila hivyo hakuna mtu ambaye angempitisha pale.
Kwa hiyo zile pointi tatu kumbe mliziachia, sio waliwapokonya.
Sisi tulikuwa na target yetu. Si target yetu ilikuwa ni klabu bingwa. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba amepata advantage ile pale ndo akaamua kuchukulia pointi tatu pale. Kwa hiyo tunasema kwamba zile pointi tatu ulizochukua kwetu ndo zimekupeleka klabu bingwa. Tunataka tumwangalie kwamba je, atafanya kama yale ya siku zote au atabadilika. Na kama atabadilika msimu ujao tutamwangalia mtu mwingine wa kumpeleka, tumpeleke kwamba labda Namungo au tumpeleke labda EF.
Nyinyi ndo mnaamua.
Kwa sisi ndo tunaamua tumpeleke nani, kwa sababu tuliamua tumpeleke Azam. Sio, unaelewa? Tuliamua kumpeleka Azam.
Katika kimataifa. Kwa sasa msimu ujao akiwa legelege, tutaangalia msimu ujao tumpeleke nani, bora tumpeleke EF.
Sawa bwana, shukrani sana.
Amina, amina, nashukuru.
Sasa tunamaliza kuzungumza na mzee wa mashuka, shabiki na mwanachama Young Africa, ametoa ya kwake hapa kuelekea mchezo wa kesho wa fainali dhidi ya Azam FC. Tunafahamu ni vita kubwa sana, tutakuja kuiangazia hapa katika dimba la New Amani huku visiwani Zanzibar. Lakini kukumbusha kwamba tupo na PMBet. Wanakuambia endelea kujiunga nao maana familia ni ya kijanja zaidi. Bashiri sasa kupitia PMBet ndani ya www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, picha safi na kusogezea Moxin Kimonjo. Utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram.